Hakuiti peke yako, anakuita na kubadilisha uchumi wako.
Amen. Yes.
Maana yake ukiingia ndani ya Kristo, tunahitaji kuona badiliko la kiroho na la kimwili.
Amen.
Sio uko ndani ya Kristo biashara haiendi, sio uko ndani ya Yesu Kristo hauna kazi, sio ukiwa ndani ya Kristo Yesu unasoma unafeli.
Amen. Amen. Yes.
Hapana, akikuita Yesu maana amekuita na ufaulu, amekuita na utajiri, amekuita na ongezeko, amekuita na afya yako, amekuita na utoshelevu.
Yes. Amen. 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 Yes.
Yesu akikuchagua amekupa asili, hakupi asili yake ili uteseke.
Ndio. Ndio. Amen.
Hapana.
Amen.
Wokovu wa leo ukionekana kufanikiwa unaambiwa Freemason.
Ndio. Amen.
Ukipewa asili ya Mungu, mafanikio ni haki yako.
Amen.
Kuwa na mtaji ni haki yako.
Amen.
Kuwa na kampuni ni haki yako, maana wewe ni asili ya Mungu mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ndio mmiliki wa dunia hii.
Yes.
Kwa kama Mungu ni mmiliki, kwa ukimfuata yeye, maana yake vitu vyote vinakufuatana na wewe.
Ndio. Amen. Amen.
Ukichaguliwa wewe ni asili, ukiwa asili ya Kristo Yesu, si ndio?
Yes. Ndio.
Kwa lugha nyingine wewe unakuwa sumaku.
Amen.
Unajua kazi ya sumaku?
Ndio.
Sumaku ukiweka hapa, kama kuna chembechembe yoyote ya chuma ya nini inavutwa na ile sumaku.
Yes. Yes. Yes.
Sumaku ukipeleka chini namna hii, ukinyanyua inaibuka na misumari ambayo kujua kuna misumari chini.
Yes.
Maana yake ukichaguliwa wewe, ukipewa asili ya Mungu, maana yake wewe ni sumaku.
Ndio. Yes. Amen.
Popote ukienda kuanza biashara inavuta wateja, maana wewe ni sumaku.
Amen. Yesu. Ndio.
Popote unapokwenda pale, pesa zinakufuata.
Yes. Yes.
Wewe ni sumaku, umepewa asili, maana yake wewe ni tofauti na watu wengine.
Amen. Power. Power.
Sema ya.
Yeah. Yes.
Unajua asili ya Mungu?
Yes.
Watu wengi ni wandege vilokole na pengine mjajua mnayemfuata ni nani.
Ndio. Yes. Ndio.
Ili uonekane kwamba umeokoka vizuri, lazima uteseke. Achana na mambo.
Amen. Ndio.
Ukiokoka ya kale yanaisha.
Ndio. Ndio.
Kama kuna madeni, madeni yanafutuka.
Yes.
Kama ulikuwa ni mgonjwa, magonjwa yanapotea.
Yesu. Ndio. Yesu.
Kama kuna shida, shida zinaisha.
Ndio.
Huu ndio wokovu, sawa?
Yes. Amen.
Sio unakuta mlokole amechoka kachakaa.
Ndio.
Sio wewe, huna asili ya Mungu.
Yes.
Asili ya Mungu ni kuletewa badiliko lililoshindikana kwa waganga, kuletewa badiliko lililoshindikana na wachawi, kuletewa badiliko walioshindwa wazazi, kuletewa badiliko aliyeshindwa mmeo, kuleta badiliko aliyeshindwa mkeo, kuleta badiliko aliyeshindwa mwalimu wako.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Yeye mwenye asili yako akiingia ndani ya mifupa yako, unafanyika kuwa mwingine,
Yesu. Amen.
kwa mwingine.
Amen. Amen.
Ndani ya Kristo unaijua asili yako, asili yako, asili yako wewe sio magonjwa, asili yako wewe sio shida, asili yako wewe sio kulia, asili yako wewe sio mateso, asili yako wewe sio shida.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Bwana, shida sio ya kwako, ni zao.
Ndio. Amen. Amen.
Ukiwa ndani ya Yesu, wewe ni asili ya Yesu Kristo.
Ndio.
Na Yesu ni nani?
Yesu.
Ndio mwenye dunia hii.
Amen.
Ukiwa hapa lazima una biashara, ukiwa hapa lazima una kazi, ukiwa hapa lazima ufanikiwe, ukiwa hapa lazima ujenge, ukiwa hapa lazima uendeshe, ukiwa hapa, ukiwa hapa, wewe ni asili yako, wewe ni asili ya Mungu.
Yes. Amen. Yesu. Yes. Amen. Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen. Amen. Yes.
Power. Ila waliopewa asili ya Mungu wanaishi maisha ya shida.
Ndio. Yes.
Mtu mmoja akasema hivi, "Ee Bwana Mungu, twauziwa mapenzi nchi yetu wenyewe, twauziwa maji kwa gharama, nchi yetu wenyewe
Ndio. Ndio. Amen. Tumegeuka kuwa watumwa.
tumegeuka kuwa watumwa."
Yes.
Huko kwenye nchi ya Yesu Kristo.
Yes.
Yesu ndio mfalme wa wafalme, ndio mwenye dunia, anatoa pumzi, anatoa afya, anatoa baraka zote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ila walokole wengi wamegeuziwa mwelekeo, yale ya Mungu yamekuwa ya shetani, yale ya shetani yamekuwa ya Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Yaani ili uonekane umeokoka, ukiishi na mdala mmoja, unavaa kiatu kwako na kishona, umeweka kiraka, ni kiraka, suruali imechakaa, sketi una nywele zimekaa tafikiri kuku kichaa.
Yes. Yes. Ndio.
Do you know kuku kichaa?
Yes.
Manywele yake yamezagaa hivi, yamekaa ovyo ovyo, ndio onekana mlokole.
Ndio. Yes.
Hupaki mafuta, wewe mlokole.
Yes.
Umepauka, unaonekana ulimwengu na Mungu, una Mungu na mzimu.
Ndio. Jesus Christ.
Mungu alivyo.
Yes.
Waebrania, Mungu anatoa maelekezo kwa wanawake, anasema enyi wanawake, jipambeni
Amen.
Yes.
Kama mama yenu Sara.
Amen.
Sara alivaa dhahabu.
Yes.
Mwanamke una dhahabu, wewe ni mwanamke leo. Shida. Nisharudia hivi wanangu, wanashakae.
Yes.
Hauruhusiwi ukafa bila kuwa na dhahabu.
Ndio. Amen.
Ukifeli sana kuna mingi shingoni ya shilingi 50,000 30,000.
Yes. Amen. Ndio.
Unalivaa miezi 6 7 kinapauka. Kama kinapauka ndio kingine.
Amen.
Sio unavaa hereni plastiki.
Yes.
Hapa shingoni plastiki.
Yes.
Mkononi plastiki.
Mm.
Nywele plastiki.
Yes.
Miguu plastiki. Mwisho pembeni. Wale anasema plastiki ya plastiki ya plastiki.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Plastiki.
Amen.
Hapana.
Ndio.
Ni marufuku.
Yes.
Ukiwa umechaguliwa, huyo ni asili ya Mungu.
Ndio. Amen.
Lazima umfananie Yesu.
Amen. Yes.
Kwa nini kanisa la kinabii na mitume inafanikiwa sana?
Mm.
Si kwa sababu tunafanikiwa, tunatembea na kanuni.
Ndio. Amen.
Kanuni za Biblia.
Yes.
Wewe umeziacha. Eti leo kisa mchungaji hana hela kupeleka mkewe saluni, anatangaza sheria mpya, hakuna kusuka.
Mm. Ndio. Ndio.
Kanisa zima hamna kuvaa wigi, hamna kuweka wigi, kuweka nini?
Mm.
Dawa, nywele, fungeni vilemba.
Ndio.
Funga kwako, watu wenzio wafunge.
Yes.
Harusi.
Amen.
Pendezeni kwa Yesu, sawa?
Amen. Yes.
Hey, kwa sababu ni yeye alifeli.
Ndio. Amen.
Akaona mkeo akiingia hata washirika msala wametupia vitu.
Yes.
Wengine sana namna wamevaa choma moyo.
Ndio. Yes. Mm.
Kama hajatoa anafanya
Yes. Ndio.
wanaona wanachongana amenyoa au kasuka Kilimanjaro, tukutane tukutane jana.
Yes. Yes.
Usiwekee sheria ngumu.
Yes.
Watu wenye asili ya Mungu wanatembea na asili za Mungu.
Ndio.
Kama asili ya Mungu kwako haifanye kazi, usilete fundisho ambalo sio sahihi
Amen. Yes. Amen. Yes.
na kujenga katika. Kuna watu wana msimamo.
Ndio.
Okay.
Mm.
Siku moja nimeenda kanisa fulani.
Yes.
Unajua mimi sinaga issue nyingi eh.
Ndio.
Unajua mimi niko casual.
Yes.
Mimi ni mtu mmoja na navaa na pesi. Mimi sijali.
Ndio.
Kula pesi, navaa t-shirt, naingia madhabahuni napiga injili na watu wanafunguliwa.
Ndio.
Mimi sina complication.
Yes. Mm.
Eh? Nimevaa jinsi yangu siku moja nimealikwa.
Ndio. Mm.
Nimevaa jinsi.
Ndio.
Nimeenda kanisa kusali.
Yes.
Nimevaa jinsi na t-shirt.
Mm.
Nikaingia, nimevaa kofia nikafua nikaingia.
Yes.
Sasa mtumishi akaniona. Hello, tutembea mtumishi wa Bwana hapa.
Yes.
Rafiki yangu, hebu simama.
Ndio.
Mimi nikasema.
Yes.
Sasa kumbuka lile kanisa ukivaa jinsi wewe ni pagani.
Yes.
Ndivyo ilivyoelekezwa. Sasa mimi nimekula pesa, nimekula jinsi ya.
Amen.
Hapa akaniambia naomba tuhudumie.
Yes.
Sasa ya kuona nimevaa nini?
Ndio.
Nimeenda madhabahuni nimesema hapa.
Yes.
Ninatoa unabii kwa mtu.
Yes.
Kwa mtu ambaye alinieleza shida yake aliniambia.
Ndio.
Na ni shida ambaye ni ngumu ameshindwa kutatua.
Yes.
Alafu mimi nikaitatua pale.
Ndio.
Aliona nimevaa jinsi akaniambia mtu wa Mungu.
Mm.
Una Mungu lakini una kasoro hii tu.
Yes.
Umevaa jinsi.
Yes. Amen. Mm.
Nikamuuliza, wewe uliovaa suti, wewe mbona hujaona shida ya mtu?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona hiyo suti yako haijatoa majibu kwa huyu?
Ndio.
Lakini jinsi haijazuia mimi kupenya.
Yes.
Nikamwambia sikiliza, shida sio jinsi, shida sio suti, shida unajua asili yako.
Mm. Ndio. Amen.
Asili.
Yes.
Mimi nimechaguliwa, sio?
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Nalicheza.
Ukijua asili yako, umefika mahali pako sahihi. Ukijua asili yako, umefanikiwa. Ukijua asili yako, umetajirika.
Umetajirika.
Mwambie ya. Mwambie jirani, tuendelee kujifunza. Andika, asili ya wanadamu